Uongozi mpya wa Syria chini ya kiongozi wa kundi la Hayat Tahrir al-Sham HTS Ahmed Hussein al-Sharaa unatamani kuendeleza uhusiano na Russia. Hiyo ni kauli ya mwakilishi wa Russia katika Umoja wa Mataifa Vassily Nebenzia, huku akidokeza kuwa bado Russia haijaona jitihada za kuwashawishi kuendelea kubaki nchini humo. Nebenzia ambaye ni mwanadiplomasia mwandamizi alitoa kauli hiyo jana Ijumaa alipofanya mahojiano na kituo cha television cha Russia 1. Nebenzia alisisitiza kuwa Russia na Syria zimekuwa na uhusiano wa muda mrefu ambao hautoweza kukomeshwa na utawala wa aina yoyote utakaoingia madarakani nchini humo. Namnukuu, "Uongozi mpya wa Syria unatutumia viashiria kwamba wanahitaji kuona uwepo wetu nchini humo. Ni dhahiri kwamba wanatamani kuona Russia ikiendelea kuwepo ndani ya Syria," alisema Nebenzia, mwisho wa kunukuu. Uongozi huo ambao Nebenzia aliuita kuwa unajifanya kujali maslahi ya raia wa Syria unapambana kujionyesha kuwa hilo ndio lengo lake katika jumuiya za kimataifa. Namnukuu, "Sijui kama kuna mtu anayewaongoza ama wanaelewa kuwa wanapaswa kutoa taswira halisi ya kuonyesha nia ya Russia kuendeleza uhusiano na Syria na jamii nzima ya taifa hilo, alisema mwanadiplomasia huyo, mwisho wa kunukuu. Kundi hilo la kijihadi la HTS lilifanya uvamizi wa kushtukiza dhidi ya serikali iliyokuwa madarakani chini ya Rais Bashar al-Assad na kuung'oa madarakani Novemba 2024. Uvamizi huo ulisababisha kuangushwa na kukomeshwa kwa utawala wa familia ya Assad na baba yake uliodumu nchini humo kwa takribani miaka 50, ambapo kabla ya Bashar, Syria iliongozwa na baba yake mzazi Hafez al-Assad. Baada ya kuangushwa kwa utawala wake na vikosi vyake kujisalimisha silaha zake, Assad na familia yake walikimbilia nchini Russia ambako walipatiwa hifadhi ya kisiasa hadi leo. Kufuatia uvamizi huo, uhusiano kati ya Russia na Syria yaliteteleka, jambo lililovilazimu vikosi vya Vladimir Putin kuanza kupunguza silaha na wanajeshi wake waliokuwa wamepiga kambi maeneo mbalimbali nchini humo. Hadi sasa vikosi vya wanajeshi wa Russia vimebaki katika maeneo ya pwani ya bahari ya Mediterania katika kambi ya Khmeimim iliyoko katika mji wa Latakia na kambi ya kijeshi iliyopo Tartus nchini humo. The Russian Today iliripoti Disemba 2024 kuwa kiongozi huyo wa HTS anayefahamika kwa jina la mapigano kama Abu Muhammad al-Julani kuwa anaomba mahusiano yaliyokuwepo kati ya mataifa hayo yaendelee. Kupitia taarifa yake kwa vyombo vya habari, Al-Julani aliiita Russia kama taifa la pili kwa nguvu duniani. "Hatuhitaji kuona Russia inaondoka nchini mwetu katika namna ambayo haitakuwa na manufaa wala kunufaisha uhusiano yalikuwepo kwa muda mrefu baina yetu," alisema Al-Julani, mwisho wa kunukuu. Tangu kuingia kwake madarakani kupitia mapinduzi hayo, Al-Julani amekuwa akitembelewa na mataifa mbalimbali hususan ya Magharibi ikiwemo Marekani, Ufaransa na Ujerumani. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi.